Kwa upande wa wananchi, kwanza ni watoe hofu na wala wasiwe na wasiwasi. Wale ambao wana uhitaji na wameathirika, kamati imepita, imefanya uhakiki na inayo orodha ya waathirika wote. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, kila ambaye ameathirika atapata kile ambacho kinastahili. Kwa hiyo niwaombe wale ambao hawajaathirika, hii ni msaada kwa ajili ya waathirika. Kwa hiyo niwaombe wale ambao hawajaathirika tuendelee kujenga taifa, na wale ambao wameathirika, kama serikali hatutakuwa na uwezo wa kujenga nyumba moja moja ya mwananchi, kwa sababu waliobomokewa na nyumba wako wengi. Sisi kama serikali ambacho tutakachokifanya kwanza kuhakikisha tunarudishia miundombinu ya serikali. Kama bati shule, kuna shule imebomoka kabisa, tumeona madarasa yameanguka yale, wanafunzi wale sasa hivi wengine wanabebana madarasani mengine. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba yale madarasa tunayajenga tena upya ili wanafunzi wale wapate kurejea kwenye masomo yao kama kawaida. Kwa hiyo niwaombe sana wale waathirika zaidi ndio ambao tutawatazama sana. Asanteni sana.